Jamani, sasa hivi niko tayari kuolewa, lakini nataka kuolewa na jeshi. Mi napenda wanajeshi.
Sikilizeni wazee, sikilizeni kwanza, tulieni, msende msi scroll video, sikilizeni. Huenda na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao walishanifuata inbox kwa ajili ya huyu mwanamke. Leo nilikuwa niko Michenzani pale maeneo ya jioni jioni, nimekwenda kutembea tu, nimeenda kuwamsalimia kakaangu fulani katoka huko nje. Kwa bahati nzuri yule kakaangu anafuatilia sana video zangu ambazo nawasahihisha ama nasahihisha upumbavu. Nilimsahihisha Dr. Sule alipochanganya dini na mambo yake ya kichawi, lakini pia nikaja nikaongea na nikaja nikamsahihisha yule Shamashauzi, mwimba taarabu alisoma Korani kimakosa, mbali ya wengine. Ukiingia katika akaunti yangu ya TikTok ndio utaona, pitia tu katika playlist ya kusahihisha mafunzo. Wananiuliza maswali watu wengi sana, ila yeye leo ndo kaniona live, ndo kaniuliza. Watu wananifuata inbox wananiambia eti mimi Ibrahim Siafu nasahihisha upuuzi, mbona sijasahihisha upuuzi wa huyu hapa? Anajiita sijui ndo kadi A, sijui ndo kadi C, anajua mwenyewe. Sawa, mbona sijasahihisha upuuzi wa huyu mwanamke? Mimi Ibrahim Siafu huyu mwanamke namjua. Mimi najua huyu ni msanii chipukizi, ni kijana anajitafuta, anatafuta umaarufu, anatafuta kiki. Lakini pia huyu anataka kujitafuta awe star na yeye kama walivyokuwa mastaa wenziwe. Akaniuliza yule kakaangu, au unamuogopa yule? Nikacheka sana. Hivi mimi nikamuogope huyu Haitham? Nikashindwa kumwogopa Dr. Sule ambaye anatembea na magari, analindwa na serikali, anatoa tiba na mahospitali. Nikashindwa kumwogopa Dr. Sule, nikamwogope mtoto huyu? Si ajabu pengine kazaliwa 2007 huyu. Mimi hanipati kwa umri huyu. Mimi na miaka 31, atanipata wapi huyu? Hawezi kunipata mimi. Kikubwa nilichokuwa kimenifanya nisimwambie chochote, huyu anatafuta kiki, anatafuta umaarufu kupitia mwili na sura aliyokuwa nayo. Lakini jengine, mimi Ibrahim Siafu nasahihisha upumbavu katika masuala ya dini. Nikiona watu wanaharibu dini ndo nacheza nao, lakini pia nikiona watu wanaharibu jamii ndo nacheza nao, lakini sana sana katika upande wa dini. Huyu hajaja akaizalilisha, hajaongea vibaya kuhusu dini, wala hajaongea chochote kutoka kwenye akili yake akazidisha akasema dini imetaka kitu fulani. Huyu anajihendua tu, anajihashua tu mwenyewe. Kwa hiyo huyu hadhalilishi dini, anajizalilisha mwenyewe. Sana sana labda anawadhalilisha na wazee wake kama anao. Kama hayupo nao wazee wake anawapa tabu huko alipo. Halafu na nyie mno comment katika video zake, nyinyi pia mnasababisha huyu aendelee kufanya upumbavu. Mbona mimi naona tu mavideo yake na hakuna hata siku moja nimecomment. Kila siku we lana, we Uislamu, we wazazi wako, we jiheshimu, we jiheshimu wewe, mtoa comment kwanza. Maana yake sije kuwa wewe mwenyewe na mazonge kibao kwa sababu tu ndo huyafanyi TikTok hayaonekani. Sawa, Haitham Kim kweli ni mshenzi, lakini ushenzi anajifanyia mwenyewe, haifanyii dini ya Kiislamu. Mimi siwezi kuacha kazi nikaanza kumchambua huyu. Leo nimeongea tu kwa sababu naona watu wengi mshanifuata eti mnaona namuogopa. Mimi simuogopi huyu. Bali mimi sichezi na upumbavu wake. Mimi nacheza na wale mashehe, watu wanaoharibu dini, vijana wanaochafua ulimwengu. Yaani ndio hivyo, huyu si anajihendua mwenyewe. Kwa msinifate kuhusu huyu, msinifate. Na acheni kucomment katika video zake. Hii habari ya kwamba wewe acha, huyu mtu mzima sio mtoto, anajua kila anachokifanya. Ikiwa wazazi wake wameshindwa kumnyosha, wewe huwezi kumnyosha ndugu yangu. Serious nakwambia, acheni, mpuuzeni. Kadri mnavyo comment ndio mnavyomfanya zidi kuwa mwehu huyu. Mimi nimemaliza.